Nifanye nini niweze kurithi uzima, uzima ule ujao wa milele? Mimi ni Mungu wako, waheshimu na wazazi, usizini, usiue, usiibe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mesisi Ngai. Amen. Karibuni wapendwa, tuianze ibada ya siku ya Bwana ya saba baada ya utatu, lakini ibada maalum yenye harambee ya kuendeleza kazi ya kumjengea Bwana hekalu hili. Tuianze ibada hii tukilitaja jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na tena umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, mtu akisema hana dhambi anajidanganya, wala kweli ya Mungu haimo mwake. Lakini tukiziungama dhambi zetu na kuzitubia, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote. Kwa ajili hiyo, kwa unyenyekevu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tumwimbie Bwana zaburi.
Mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Eleison. Kristo eleison. Eleison. Bwana kae nanyi.
Takushukuru sana. E Yesu, takushukuru sana kwa zawadi ya maisha na baraka kwani itaingia. Ni upendo wa ajabu ulotoa, e Mungu wangu. Nitaimba kushukuru kwa sauti za malaika. Jina lako litukuzwe milele hata milele. Asante Yesu. Sifa na utukufu wewe Mungu. Uhimidiwe milele yote, uhimidiwe Bwana. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. E Yesu, takushukuru sana. E Yesu, takushukuru sana kwa zawadi ya maisha na baraka kwani itaingia. Ni upendo wa ajabu ulotoa, e Mungu wangu. Nitaimba kushukuru kwa sauti za malaika. Jina lako litukuzwe milele hata milele. Asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. E Yesu, tunakushukuru sana. E Yesu, tunakushukuru sana.
Umewaita wamekusanyika mahali hapa ili waweze kukuabudu wewe na kukutolea shukrani zao. Tuomba Roho Mtakatifu uzungumze na kila mmoja wetu ili utumishi wake ulioweka ndani yake uendelee kufanya kazi ndani ya kanisa lako, hususan katika usharika huu wa Magadini na mtaa wa Senta. Twakuomba hivi kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kaeni. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Na anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema na rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amen. Wapendwa washarika, kila mara ninaposoma Zaburi, kitabu cha Zaburi, tunasema ni kitabu cha faraja. Ni kitabu cha faraja, lakini pia ni kitabu cha maelekezo ya utumishi. Unaposoma kitabu cha Zaburi, sehemu tuliyosoma ya kitabu hiki cha Zaburi ni sehemu ya 4 ambayo inabeba sehemu ya Zaburi ambazo zimegawanyika katika sehemu 6. Na sehemu hii ya 6 ambayo inahusu Zaburi ya 97 mpaka Zaburi ya 100 ndio ambayo tumeisoma. Hivyo maneno haya ya Zaburi ya 100 ni kilele cha mfululizo wa Zaburi zote zilizotangulia za sehemu hiyo ya 6, yaani Zaburi ya 97 mpaka Zaburi ya 100. Na Zaburi hii ya 100 inawatambulisha wana wa Israeli ambao kwa kawaida na kwa mila zao na desturi yao waliheshimu na kuthamini sana hekalu. Wenzetu wa Israeli ambao kwa kawaida yao, kwa mila yao na desturi yao waliheshimu sana na kuthamini hekalu. Ningetamani wote mseme kuheshimu na kuthamini hekalu. Katika hekalu Mungu yu pamoja nao. Hivyo katika hekalu walitoa sala na maombi. Katika hekalu walitoa sala na maombi, lakini katika hekalu hawakutoa sala na maombi peke yake, lakini pia walitoa shukrani zao mbele za Mungu. Hata kama ni chini ya mti, pale ndipo hekalu la Mungu lilipo. Na tunaimba Mungu yuko wapi? Mungu yuko hapa.
Ndugu zangu wapendwa, wenzetu hawa Waisraeli, kama nilivyotangulia kusema, waliheshimu, walithamini na walilitunza hekalu. Lakini si hivyo tu, walilijenga hekalu kwa gharama kubwa. Ni tafsiri tu kwamba tunapozungumza hekalu kibiblia, yawezekana ikawa katika sehemu ya kuabudia, lakini zaidi ya hapo hekalu likawa na maana ya maisha mazima ya Mkristo, yule ambaye amepokea alama ya msalaba usoni na kifuani. Tunasema huyu ni hekalu la Mungu. Ni hekalu la Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni hekalu la Mungu. Na kwa ajili hiyo, kama wewe ni hekalu la Mungu, hekalu linahitaji kuthaminiwa na hekalu linahitaji kuheshimiwa. Wapendwa watu wa Mungu, Zaburi hii ya 100 ambayo tumeisoma hapa iliimbwa hekaluni wakati wa ibada ya shukrani. Haleluya! Haikuwa ibada ya maneno matupu, wala haikuwa ni kelele. Na hawa wenzetu wa Israeli kila wakati kabla ya kwenda hekaluni, kabla ya kwenda kwenye ibada, walijiandaa. Walijiandaa siku za kutosha, wakitambua kwamba wanakwenda kukutana na Mungu. Walijua hilo kwamba wanaenda kukutana na Mungu, na wanapokwenda kukutana na Mungu wanahitaji kujiandaa kwenda kukutana na Mungu. Kama ambavyo hata wewe unapokwenda kukutana na mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu ninapokwenda kukutana naye kuna kitu cha ziada ambacho anaweza kuniwekea katika maisha yangu, ni lazima ujiandae. Lazima ujiandae. Tungelisema labda mkuu wetu wa jimbo anakwenda kukutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, lazima ajiandae kwamba anapokwenda kukutana na mkuu wa mkoa au anapokwenda kukutana na mheshimiwa waziri anajiandaa. Hivyo taweza kusema kuwa kuingia kwao hekaluni wana wa Israeli walitoa sadaka za utumishi, na sadaka yao ilikuwa katika vitendo. Mungu anaeleza Waisraeli kuwa yeye ni Mungu wa dunia yote na watu wote, mataifa yote. Hivyo wanapokwenda kumtolea Mungu shukrani zao, watambue kwamba wapo na watu wengine ambao wanapaswa kumtolea Mungu sadaka, kama ambavyo hata sisi usharika huu wa Magadini umetuita kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya utumishi huu shambani mwake. Tunapaswa nini siku ya leo? Wakati wote tunahitaji kufahamu kuwa Mungu ni Mungu wa watu wote. Mungu ni Mungu wa watu wote. Wenzetu wa Israeli kidogo walifikiri Mungu ni Mungu wao tu. Hawakujua habari ya mataifa mengine. Hawakujua habari ya mataifa mengine. Walijiona wao ndio pekee wenye mamlaka, wenye hati miliki na hekalu, wao peke yao. Lakini unaposoma Zaburi hii ya 100 anasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, dunia yote, kwa maana ya wote, watu wote, watu wa Magadini pamoja na watu wa sharika zingine zote, watu wa usharika wa Miwaleni kwa Mfuru wote, watu wa Kiboroloni, watu wa Chekereni, watu wote wa jimbo la Kilimanjaro Kati, watu wote wa dayosisi hii, watu wote wa wilaya hii ya Simanjiro, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mwambie jirani yako, mfanyie Bwana shangwe dunia yote. Hivyo tusije tukajitenga na kuwa na choyo, wala kamwe tusiwe na choyo kuwa Mungu tunayekutana naye hekaluni kwa njia ya nyimbo na neno au kwa njia ya kumtolea sadaka ni Mungu wako peke yako, ni Mungu wa watu wote. Mungu huyo ndiye ambaye mwandishi wa Zaburi ya 100 anatukumbusha kuwa ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Soma ile Zaburi, anasema yeye ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyetuumba, na kama yeye ndiye aliyetuumba, basi sisi tu watu wake.
Na kama sisi ni watu wake kama alivyotuumba, tuna wajibu wa kuwapeleka wengine na kuwapelekea wengine ujumbe huo, kama ambavyo hata sisi tumekuja katika usharika huu wa Magadini. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tunapokutanika katika hekalu wakati wote tukimsifu Mungu, kumtolea shukrani zetu na nyimbo zetu za shangwe, hizo hazitoshi peke yake, bali twapaswa kutoa itikio la shukrani zetu kwa vile ambavyo Mungu ameviweka mikononi mwetu. Jambo la kwanza, kabla ya kumtolea Mungu, kujiweka wakfu na kukaa mikononi mwa Mungu. Mwambie jirani yako kujiweka wakfu. Sijasikia sauti ya kutosha. Kujiweka wakfu. Ukishajiweka wakfu kwa Mungu wako, vile vingine vinavyofuata vinatoka hata pasipo kusukumwa. Kwani tunapokutana katika ibada au hekaluni, tunakutana na nguvu ya Mungu na tunatoka tukiwa na nguvu ya Mungu, nguvu mpya, baada ya kumsikiliza Mungu ambaye ametuita. Ndugu zangu wapendwa, kwa jinsi hiyo ya kuwa na moyo wa ibada na kukutana pamoja, ndivyo ambavyo tunatoka tukiwa na nguvu mpya, kwani wema na rehema zake Mungu zinatudai sote tuwapo katika ibada tuone furaha na shangwe. Lakini tuje mbele zake tukiwa na sadaka zilizoandaliwa vyema. Tuje mbele zake tumsikilize Mungu, maana nyumba yake inaitwa kwa jina lake. Bwana ametuita na ndivyo anavyotaka. Siku moja, na mfano nautoa mara nyingi sana, mara nyingi tulikuwa na ibada ya harambee katika usharika wangu wa nyumbani. Watu wakawa wamekuja mbele, wametoa sadaka, wametoa vitu vingi, wametoa hela nyingi. Karibu na mwishoni kabisa akaja bibi mmoja na mua wake. Tena mua aliyokuja nao ulikuwa ni mua ambao kwa kweli ukiuangalia utakuwa umeguswa guswa sana. Maana yake wajukuu walikuwa na utamani ule mua kuukata wale, lakini bibi yule kwa maelezo aliyotoa akasema, niliuacha kwa ajili ya sadaka yangu mbele za Mungu. Kwa hiyo watu wakawa wametoa vitu vingi, wametoa vitu vingi. Bibi yule naye akaja na mua wake, ulikuwa mfupi wala sio mrefu sana. Na alipokuja na mua ule, watu wengi wameshatoa fedha na nini, akaja naye tukapokea, na mimi ndio nilikuwa naongoza ile ibada, na kulikuwepo mgeni rasmi. Tukamwambia bibi, tunashukuru kwa sadaka yako, lakini akasema, wanangu, mimi sina kitu kingine, nilicho nacho ni huu mua nimeleta mbele za Mungu, naomba muupokee kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mua ule ukapokelewa. Na wahakikishieni ndugu zangu wapendwa, sio mahali pengine, ni hapo usharika wa Makuna kwa Sadala, mua ule uliuzwa hela nyingi kuliko wale waliotoa zile hela ambazo walizitoa. Ni nini kilichomsukuma? Ni yule bibi kwa kuandaa sadaka yake, kuilinda sadaka yake ambayo alitamani kuileta madhabahuni kwa Mungu. Yawezekana kuna sadaka ambayo umeiandaa na unatamani kuileta madhabahuni kwa Mungu, lakini vikwazo njiani vinatokea. Viko vikwazo vinatokea. Yawezekana ulisema nitapeleka hili, mtoto akarudi ukasema hapana, napeleka ada. Ulikuwa umesema napeleka hiki, pikipiki ikakata sijui nini, ukasema natengeneza pikipiki. Hivyo ni vikwazo. Mwambie jirani yako, ondoa vikwazo. Mwambie achana na vikwazo. Kile ambacho umekusudia kupeleka mbele za Mungu ukipeleke, kwa sababu ndicho ambacho moyo wako umekutuma kukipeleka. Na siku hii ya leo tunapojitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, tusiangalie udogo wetu. Nafahamu mchwa ni wadogo sana, lakini wanafanya kazi kubwa, tena kazi kubwa mno, ili mradi tu wamekaa katika umoja wao. Njooni mbele zake Mungu kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Tuingie nyuani mwake kwa furaha, tumtolee sadaka zetu, tujenge nyumba ya Mungu iweze kupendeza. Tuingie tukiwa na mioyo ya furaha, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana alibariki neno lake. Amen.
Wageni wote waalikwa, vijana wetu na watoto wetu, Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mesisi Ngai. Amen. Mesisi Yesu. Habari ino? Sidai tukul. Ninamshukuru Mungu sana na kipekee sana kuabudu katika hili kanisa jipya. Pigeni Bwana makofi mengi kabisa. Kuabudia ni hapa sasa. Nashukuru Mchungaji Laizer kwa kufanya hilo neno kutimia leo. Mchungaji Laizer, tunapenda kushukuru kwa mwaliko ili kushiriki nanyi siku ya leo. Leo sio siku ya maneno, ni siku ya kazi, na tumekuja kuungana nanyi kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Amen. Kabla sijatoa salamu nyingi zaidi, nitanguliwe na neno la Mungu ambalo litasimamia salamu zangu kutoka Wakorinto wa kwanza, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto, sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Wapendwa wana Magadini, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmeendelea kumwamini Mungu na kumtumikia, kama jinsi ambavyo neno la Mungu lilivyosema kupitia kinywa cha mtumishi wake Mchungaji Munisi, katibu wa uwakili katika dayosisi yetu, kutumika kwa furaha. Na nimeona jinsi ambavyo wana Magadini mnavyotumika kwa furaha mbele za Bwana. Pigeni basi Bwana shangwe nyingi kabisa, kwa sababu kama ninavyowatazama nyote, mnazo nyuso za furaha kwamba mnamtumikia Bwana kwa furaha.
Himidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi wote mnaomtegemea. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Nimependa nisimame hapa pamoja na mwakilishi wa mbunge wetu pamoja na mheshimiwa mkuu wa jimbo kutangaza matokeo haya kama ifuatavyo. Usharika ulikuwa umelenga kwamba kwa awamu ya kwanza wakusanye shilingi milioni 50 na keshi ambayo imepatikana ni shilingi milioni 7,362,400. Makofi. Ahadi ya shilingi milioni 3,070,000. Makofi. Cheki ambazo zimewasilishwa hapa za shilingi milioni 2,500,000. Benki ambazo zilikwisha tanguliza shilingi milioni 10,255,357. Jumla ya fedha yote ambayo imepatikana hapa na zile ambazo zilishatangulizwa benki ni milioni 23,187,758. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa kazi hii kubwa ambayo imefanyika ya kupata shilingi milioni 23,187,758. Sio kazi rahisi kupata fedha hii, ni kwa neema ya Mungu, na kwa ajili yetu tunajua kabisa kwamba angalau kazi ya Mungu hapa inaweza kuendelea, na hizi zilizobaki kama milioni 27 zitaendelea, watu wa Mungu wataendelea kufanya kazi, lakini hatukuweka yale mabati 10 ya mheshimiwa diwani ambaye atakuwa hapa na wengine ambao wataendelea kujitolea. Asanteni sana na Mungu awabariki.